Kwa kuwatazama Simba Sports Club ambao wao bwana wamezindua uzinduzi wao wa hamasa, na leo tarehe 14 wakati tunafanya kumbukizi hapa ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka 24 sasa imepita tangu ametutoka, na pia hapo baadaye tutakuja kuzungumza hapa mambo gani ambayo tunayakumbuka, michezo ambayo baba wa taifa alikuwa anaipenda, lakini pia tunamwenzi vipi sasa kwenye maeneo ya utawala bora, lakini pia hata huko kwenye maeneo ya michezo masuala ya uwazi pia na uwajibikaji ni muhimu sana kwa viongozi wetu ambao wanaongoza kandanda hapa nchini. Simba mapema wanaendelea na hamasa, muda huu pia wanaendelea pale Coco Beach, na kuna vitu vingi sana ambavyo Simba wanavifanya kuelekea kwenye mchezo wenyewe huo tarehe 20. Yaani mpaka inapofika hiyo tarehe 20 hapa katikati hapa kitakuwa kimeeleweka sana. Kwa hiyo kwa sasa wapo Coco Beach pale, na nilikuwa live na maisha nikawa natazama kile ambacho kinafanyika kwenye hamasa hiyo kuhamasisha mashabiki. Kuna michezo ile mabonanza, game zile za wanachama, lakini pia mauzo ya tiketi yanaendelea pia kwa mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha wanaujaza uwanja. Sasa kabla sisi hatujaendelea kuzungumza, tukamsikie Ahmed Ali, yeye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akizungumza kwenye uzinduzi huo wa kampeni yao hii leo pale Coco Beach.
Ile bahari ya Hindi kesho tumeikodi Simba Sports Club, yaani iwe nyekundu mwanzo mwisho. Na hapa nitoe angalizo, kama wewe sio Simba, kama wewe sio Simba, kesho usikanyage Coco Beach. Kama wewe sio Simba, kesho usije Coco Beach. Bahari ya Hindi kesho tumeikodi wana Simba. Haiwezekani mwana Simba anaogelea hapo alafu pembeni kuna mtu mwingine pia na yenyewe anaogelea. Haiwezekani bahari moja akaogelea mwana Simba na mtu mwingine asiyefahamika ametoka wapi. Kwa hiyo tuwaambie tu, kama wewe sio Simba, kesho kaa nyumbani kwako usuke ukili ama ukune nazi, lakini usikanyage Coco Beach. Tumeikodi bahari ya Hindi kesho kuanzia Msasani mpaka Bagamoyo. Wana Simba tunaogelea, wana Simba tunafurahia, asikanyage mtu kesho. Walivyo na roho mbaya hawa, hawachelewi hata kuongeza chumvi kwenye bahari ili tubabuke. Sasa tuwaambie, asikanyage mtu Coco Beach. Kesho ni zamu yetu wana Simba, tunakwenda kufurahia timu yetu, tunakwenda kufurahia African Football League, tunakwenda kuenjoy. Sehemu ya mnyama kuenjoy hapaswi kuungamana na mtu mwingine yeyote. Yaani unaogelea katikati ya bahari, ukigeuka hivi unamkuta mtu wa Simba, hivi mtu wa Simba, mnafurahia. Bahari ya Hindi iko chini yetu kesho, twendeni tukafurahie.
Ndio semaji, yeye anasema kwamba kesho si ndo leo, ndo hapo hapo baharini. Jana alikuwa anazungumza Buguruni. Kazungumza jana Buguruni kwamba leo ndo hamasa yenyewe, na kwa sasa tunapozungumza hapa sisi kwenye The Scoreboard wanaendelea na jambo lao pale Coco Beach. Tambo hizo, Case Joseph, tambo hizo. Sasa hizi tambo hizi bado utaomba Watanzania tuwe kitu kimoja kweli? Kwa sababu maneno kama ya kukeresha hivi.
Unajua kuna watu ambao wanafahamu hayo maneno ni majigambo, lakini kwenye swala la kuisupport timu unatakiwa uende ukaisupport timu kwa sababu wewe ni Mtanzania. Lakini kuna watu pia wanachukulia serious hayo majigambo, yanaishi ndani ya mioyo yao, kitu ambacho kinawafanya wajenge chuki.
Ndio.
Unajua ukishajenga chuki tayari hauwezi ukaenda kumsupport mpinzani wako, lakini naamini ni sehemu ya yeye kusherehesha au kuwataka au kuendelea kutengeneza kitu ambacho kitawafanya wanasimba waendelee kufurahi na waendelee kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na klabu yao. Lakini naamini sio swala ambalo linaweza likavunja uzalendo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, kama kule unataka kuonyesha uzalendo, utaelewa kwamba hayo maneno ni sehemu tu ya kufurahisha au yes, au ya kuendelea kuanikiza.
Kachumbari tu.
Lakini kama unahitaji kweli uzalendo, utaenda kuipa Simba support kwenye mchezo wa Africa Football League siku ya Ijumaa.
Jackson Mhe, wakati Haji Manara anaondoka Simba, watu wengi wakawa na hofu kwamba inawezekana nafasi yake ile hali ya hamasa itakuwaje, lakini bwana mkubwa sawa, Manara yupo kwenye dunia yake, lakini tangu ameingia pia kwa upande wangu naona Kuna nyakati ambazo amefanikiwa kujaza uwanja kwenye matamasha ya Simba Day, lakini kile ambacho anakifanya pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mitandaoni pia kuna namna yake fulani naona kama anajitengeneza hivi.
Yes, mi naamini kila mtu anaweza akafanya kazi ndani ya wanasema wanatengeneza ufalme wako. Kila mtu anaweza akatengeneza ufalme wake kwa njia yake ambayo yeye anaamini inaweza ikawa sawa. Na kitu ambacho kimempa maarufu pia watu ama wanasimba wakakifata ni kispika. Ni kitu kidogo tu ambacho mtu anaweza ukakichukulia ni cha kawaida, lakini kimekuja kufanya mambo Simba yakawa tofauti sana. Walikuwa na michezo ya usiku msimu uliopita. Ni watu wachache sana ambao wangeamini kwamba wangecheza saa 4 usiku wangejaza uwanja.
Na wakajaza ya.
Ni watu wachache, eh?
Hiyo unaongelea msimu juzi wakati walivyocheza na US Gendarmerie kwenye kombe la shirikisho.
Yes, ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba wanaweza kucheza saa usiku alafu wakajaza uwanja. Yaani kwa sio kitu rahisi kiasi hiko. Lakini alizunguka kila kona ya Dar es Salaam, alipiga kelele, aliuzungumza sana, alianza Kigamboni, kazunguka sehemu nyingi sana, lakini end of the day ikatiki, watu usiku wakajaza uwanja kwa ajili ya kwenda kuishangilia Simba Sports Club.
Ndio.
Usiku, hebu picha. Mechi ambazo tumezoea kuziona ni za saa 1 mpaka saa 3. Lakini that day mchezo ulianza saa 4 na watu walienda kuuangalia na mpaka mwisho watu wanamaliza wanarudi zao.
Saa 4 usiku. Mechi nisha karibu saa 7.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo amewin kwa asilimia kubwa kwenye michezo hii ambayo ya kimataifa kushawishi mashabiki kwenda kwenye kushangilia timu yao, lakini pia jinsi ambavyo kampeni zake anazifanya zinakuwa za tofauti kidogo. Anazunguka, anawaita mashabiki, mara yupo Buza, kesho yuko huku, kesho yuko Tegeta, sijui kesho yuko Mbagala, kesho kutwa yuko Tabata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia the way ambavyo anafanya kampeni zake ziko tofauti sana, lakini msimu uliomalizika kwenye mchezo nadhani ulikuwa kuelekea robo finali dhidi ya Wydad kama nina kumbukumbu nzuri, walienda hapo hapo Coco na wakafanya kitu kwa ajili ya no, ilikuwa ni kuelekea Simba Day. Walifanya hiyo ya msimu huu, walifanya hiyo kitu, walienda Coco Beach wakaenjoy, lakini haikuwa kubwa kama sasa hivi ambavyo wameifanya. Ukumbuke leo wameanzia Msimbazi, makao makuu kwa maana ya pale Kariakoo,
Ndio, makao makuu ya klabu ya.
waka maandamano kuelekea Coco Beach. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wake pia. Mashabiki kujitokeza tu pale Kariakoo, kujaa ile sehemu, kwenda pamoja, kwenda mpaka Coco Beach ni mara chache sana kuona vitu kama hivi ambavyo vinatokea, ukiachana na zile parades ambazo Young Africans wamezifanya na Simba wenyewe washawahi kuzifanya. Lakini binafsi Kawin kwenye upande huo amefanikiwa kwa asilimia kubwa kuwaita mashabiki, kuwa karibu na mashabiki. Si mtu ambaye ana majivuno sana, ni mtu ambaye yuko karibu sana na mashabiki wake, na ndio maana ana uwezo wa kuwaita na wakamsikiliza na wakamfuata. Maneno anayozungumza, the way ambavyo anawapa hamasa, the way ambavyo anazungumza na mashabiki wake, the way ambavyo anawaponda wapinzani, hivi vitu vyote ukivijumuisha unapata kile ambacho anakifanya sasa hivi, kwa maana ya kuweza kuwateka mashabiki wa Simba na wakafanya kile ambacho wao kama wana Simba wamekipanga kwenda kukifanya kwenye kampeni mbalimbali ambazo yeye kama Ahmed anazifanya. Kwa hiyo amejitengenezea ka ufalme kake. Yes, Haji alikuwa ana njia zake, lakini Ahmed amefanya kwa njia zake yeye na amefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu tayari ameshajitengenezea ka ufalme kake. Watu wengi hawakuamini kama angekuja kufanya kitu ambacho amekifanya. Nadhani kitu ambacho Barbara amekifanya kwenye vitu vingi amefanya vikubwa, lakini kitu ambacho Barbara amekifanya kikubwa sana kwa Simba ni kufanikiwa kumpata mtu kama Ahmed kwenda kuisemea Simba.
Na mgeni rasmi alikuwa Dr. Rodney Chiduo, amefungua mashindano rasmi ya African Football League Simba Beach Bonanza hapo Coco Beach. Na badi mchomo pia leo asubuhi Simba amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City na wameibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Dar City. Kipimo sahihi kuelekea kuwakabili hawa mabwana.
Chilunda akifunga mabao mawili, goli moja Onana, moja Phiri, moja Chilunda mawili, moja Phiri,
Chilunda?
Shabani Chilunda.
Onana, moja sikumbuki ni nani hapo, ila au wamefunga wote hao.
Hayo yamefanyikia hapo beach.
No, hiyo imefanyikia kule.
Chilunda kaweka 2, Onana, Luis na Saido.
Yes. Yes, Luis. Yamefanyikia kule Bunju.
Bunju.
Mo Simba Arena. Au mabwana wana hamu hamu ya kushinda bao 5 kama wenzao. Hadi haya wanaposti.
Kwani au ndo wanajiandaa kwenda kumpiga mtu bao 5?
Maandalizi yao kwa jinsi unavyowatazama, wanacheza na Dar City, wameshinda goli 5, ni kipimo hichi sahihi kwenda kumkabili National Al Ahly?
Sio kipimo sahihi, ila ni sehemu ya maandalizi. Wanasema mwili unahitaji kuendelea kupata hizo changamoto za uwanjani, yani kuendelea kukimbizana kimbizana, sio tu mazoezi.
Joto joto la mchezo.
Yes, yani hadi unafika kwenye mchezo husika tayari mwili wako bado uko kwenye ile hali ya kuendelea kucheza mpira, sio tu kukaa kufanya mazoezi kila siku. Mazoezi kuna wakati kuna vitu mnajifundisha ambavyo mnatakiwa mkutane na mpinzani ambayo yeye ajui mmejifunza nini, alafu nyinyi mnaenda kuvitumia. Lakini sio tu unakuwa na vile vitu alafu una mtu wa kwenda kujifunza kuvitumia. Kwa hiyo ni sio kipimo sahihi kwamba kushinda, hata wangeshinda bao 10 haimaanishi kwamba wakienda kukutana na Al Ahly watashinda bao 10 au bao 5.
Au hata kama wangefungwa.
Yes, hata kama wangefungwa Simba bao 5 wao, haimaanishi kwamba ndo kipimo sahihi au sio kipimo kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maandalizi kama unavyozungumzia kwamba kuna hizi hamasa nini, hayo yote ni maandalizi. Lakini game ambayo wataenda kukutana na Al Ahly itakuwa ni tofauti kabisa na hiyo ya Dar City, itakuwa tofauti kabisa kama walivyocheza na timu zingine hapa zilizopita, sijui Mtibwa nani, itakuwa tofauti. Maandalizi yake kuelekea kwenye mchezo, unaona muda uliopo mpaka kufikia kwenye mchezo wenyewe ni muda mrefu, tofauti na michezo mingine ya ligi kuu. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na maandalizi tofauti. Hayo yalikuwa ni hiyo ni friend match tu. Lakini kuelekea kwenye mchezo wenyewe utakuwa ni wa kiutofauti. Hilo la kwanza. Lakini nikirejea kwenye hiki ambacho Jackie pia amekizungumza na kesi ya Bonanza, wameita Coco Beach African Football Coco Beach.
African Football League Coco Beach Simba Bonanza.
Bonanza.
Wazo kubwa sana. Yaani ili wazo umeona wamehusisha na African League. Alafu wameenda kuitengeneza Bonanza ambayo inawapelekea mashabiki kwenda kucheza ile Bonanza au kuhusika kwenye
Na hata draw zilizofanyika pale ni kama wako kwenye African, ni kama draw zile zinazofanyika kwenye michuano mbalimbali mikubwa.
Jackie, nikwambie, ukiwa na mawazo mazuri utaona mwenyewe namna ambavyo watu wanaitika na kile ambacho nakifanya.
Sawa. Watu.
Ndio.
Leo hii umemzungumzia Ahmed alivyoanza kuhangaika na kispika.
Yes.
Sio ilikuwa jambo jepesi hivyo, lakini aliamua kwenda kuwafuata. Yaani unajua shabiki ana vitu viwili tu, anahitaji furaha, anahitaji timu ipate matokeo mazuri, ndio raha yake, ashangilie.
Ndo raha yake.
Lakini ikipata matokeo mabaya ataumia sana, atakuwa anazomea.
Ndio.
Sasa kitu kingine anachokihitaji shabiki kumjali, yani kujua kwamba yeye pia ana mchango kwenye timu. Sisi tunazungumza kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, kwa nini sasa usimjali?
Ndio.
Ahmed akaenda na kispika chake mtaani kuwafuata waliko, Buza, sijui wapi kote, na anacheza naye. Shabiki pale anajiona naye yupo sehemu ya sasa, kama huyu kiongozi anatufuata huku, na anajua kabisa kwamba hata wakitangaza kwenye social network kwamba kesho tutakuwa na mechi, viingilio ni hivi, huyu Ahmed akikaa tu ofisini watu wataenda uwanjani, wataenda.
Ndio.
Lakini kitendo cha kuwafuata waliko.
Nikukumbushe tu Badi alishatoka Dar kwenda Chalinze
Yes.
Ni pwani hiyo.
kwenda kufanya hamasa kuelekea mchezo wa klabu bingwa
Umeona? Sasa turudi kwenye hii Bonanza hili. Bonanza amelipa jina kabisa la African Football League.
African Football League.
Kitu ambacho ndo kwa mara ya kwanza kinafanyika Tanzania, na Simba ndo timu pekee, lakini shabiki naye anaenda kuwa sehemu ya bonanza la historia.
Yeah.
Hili ni bonanza la historia. Hutaweza kulibandika tu jina wakati haushiriki.
Ndio.
Yani unashiriki. Kwa hiyo mashabiki wenyewe wanajitokeza. Yani nimekuwa kitu rahisi sana. Nitaka kukupa mfano mmoja. Huyu punda huyu mnyama.
Ndio.
Sio lazima umpige ndo aondoke, atembee.
Ndio atembee, yes.
Kuna wakati unaweza ile ile kamba yake ukaishika, usimvute kwa kutumia nguvu, ukawa unaonyesha unaondoka, akakufuata.
Na yeye akakufuata.
Kwa hiyo kitu ambacho ni chepesi sana ni kwamba unaweza ukawa kiongozi una umri mdogo, lakini kwa sababu tayari umeshawaaminisha watu kwamba hii ndio njia sahihi ambayo sisi tunatakiwa kuifuata, watakufuata. Watu na elimu zao watakufuata, watu na umri wao watakufuata. Kwa hiyo unakuwa na kaidia ambacho inawezekana watu hawatakufikiria kuona kitu kama kingefanyika, lakini wanakuambia tumeiteka bahari yote. Kuna watu sijui wataweka chumvi huko nini, utwalilia tupauke tukiogelea.
Da, I say, tupauke.
Sasa angalia watu wanavyoenjoy hapo Coco Beach.
Jamani.
Kesho ukimwambia njoo uwanjani, na hapo hapo unakuta watu wa kuuza ticket unaweza ukakuta hapo.
Yes, na walisema itakuwepo hapo.
Kesho ukiwaambia njooni uwanjani, hao watu wanajitokeza. Yaani sio kwamba unatumia nguvu, ni namna tu ya kuwafuata kwenda kuwa marafiki na hao mashabiki. Ndio kitu ambacho wanawini. Sasa hivi unaona Ahmed amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hata leo hii Jackie au afisa habari pale akiwa na hizi idea, Simba, Yanga, nataja hizi klabu kubwa mbili, Simba na Yanga, akiwa nafasi, akipata hiyo nafasi kwenye hizo moja kati ya hizo klabu,
Wapi Simba au wapi?
Inshallah, inshallah.
Anaweza kufanya kitu, akifanya vitu kama hivi, yani kitendo cha kuwafuata mashabiki na kuwajali, wao watakujali na watakuonyesha support kubwa sana.
Ndio.
Leo ukisema tu kwamba jamani kesho tunaenda sehemu fulani, wewe hujafika umakuta wao wameshafika. Kwa sababu tayari mnaaminisha na timu inaanza inaelekea huko na inafanya makubwa, wai wasikufuata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo idea ambazo wanazitoa ni nzuri sana. Juzi tulikuwa kwenye mjadala huu tukawa na Gideon hapa, akawa anapinga kabisa kusema kwa nini paredi sijui nini, unabebesha mzigo wenye timu yao hii.
Mnawabebesha mzigo.
Wana enjoy wenyewe.
Hawa wana enjoy kupita maelezo. Sio kuwabebesha mzigo kuliko kukaa tu kuwapatia taarifa kwenye social network. Jamani kesho tunauza tiketi zinaanza kuuzwa, sawa, lakini washirikishe, twendeni sehemu fulani. Watu wako tayari wanaenda kuisupport timu yao, wako Coco Beach. Ukiwaambia Ijumaa tunaenda kukichafua, twendeni tujitokeze kwa wingi, Al Ahly hatoki, watu watajitokeza kwa wingi, either Al Ahly atoke au asitoke, lakini watu watakuja.
Na kuna shabiki anasema kwamba kwani nani kawaambia mnatubebesha sisi mizigo? Sisi tumeipenda wenyewe timu yetu, wala hamna mzigo wowote ambao tuna
Asiotaka si aendi. Na Jack alisema hapa, alisema kwamba sio kwamba unalazimisha mtu kununua jezi. Yaani umlazimishi.
Unampa taarifa kuna jezi.
Mwenyewe unampa tu taarifa, jezi imetoka, ya thamani yake ni hii, hii jezi ni mpya kwa ajili ya African Football League.
Unahitaji utachukua.
Yaani ukisema hivyo tu mtu anasema mimi naenda kuona ule uzi. Sio beji ile kwenda kuweka beji ya African Football League na hata muonekano wa jezi kwamba ni jezi nyingine tofauti. Ndio biashara zilivyo.
Aya, sawa bwana, ni Simba hao wakifanya hamasa mtaani na wapo Coco Beach huko kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo wa robo fainali michuano ya African Football League ambao utachezwa Ijumaa tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuache hayo ya Simba, tuwatakie pia kila la heri katika mchezo wao pamoja na maandalizi tu kwa ujumla, na tutazame taarifa nyingine, taarifa ambayo imetoka muda mchache uliopita, taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho katika ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu 2023-24 kama ambavyo inaonekana kwenye jedwali na taarifa hiyo ambayo wameichapisha. Sasa sababu ya maboresho hayo ni kuongeza ufanisi katika michezo ya ligi na ushiriki wa klabu kwa ujumla, ambapo masuala kadhaa yamezingatiwa yakiwemo kuondolewa kwa klabu za Azam na Simba na Singida, yes, kwenye kombe la shirikisho Afrika, ushiriki wa klabu za Yanga na Simba kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika na ushiriki wa klabu ya Simba kwenye michuano ya African Football League.
Na Singida.
Jambo jingine ambalo limezingatiwa katika maboresho hayo ni kutokuwepo kwa michezo ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN ambayo hadi sasa ratiba yake haijatangazwa, na tayari kipindi kilichotengwa kwa michezo ya awali kimepita bila michezo hiyo kuweza kuchezwa. Bodi naamini maboresho haya yatasaidia kuongeza ushindani miongoni mwa klabu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, lakini pia kutoa nafasi kwa wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Yanga na Simba kushiriki kikamilifu kwenye michuano ya CAF na kupata mafanikio. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 14, 2023. Jackson Mhehe. Maboresho, maboresho, tunaboresha, tunaendelea tulipoishia.
Yes, maboresho yametokea kwenye michezo kadha wa kadha, na kuanzia raundi ya 6 maboresho ndipo ambapo yameanza. Ukiachana na michezo ya Simba kwenye raundi hizi tatu kutokana na kwenye raundi 4 bila shaka mpaka 5 ya michuano ambayo anashiriki kwa maana ya shirikisho African Football League, lakini michezo mingine yote ratiba zimesha badilika. Raundi ya 6 michezo ambayo ilipaswa kuchezwa tarehe 23, 24, 25 na 26 sasa hivi itachezwa tarehe 19 Oktoba, 21 Oktoba na 22 pamoja na 23 Oktoba.
Ndio.
Tuko vizuri hapo?
Ndio.
Hii leo ilipaswa kucheza 23, 24, 25 na 26 Oktoba. Itachezwa 19, 21, 22 na 23 Oktoba. Lakini pia michezo ya raundi ya 7 ambayo ilipaswa kuchezwa Oktoba 28, 29, yes, 28 na 29 yenyewe imebadilishwa pia. Itachezwa Oktoba 25, 26 na 27. Michezo ya raundi ya 8 iliyopaswa kuchezwa kati ya Oktoba 31, Novemba 1 na Novemba 2 na 5 Yenyewe itachezwa Oktoba 30, Oktoba 31 na Novemba 1, Novemba mosi pamoja na Novemba 5. Tuko vizuri hapo eh? Michezo ya raundi ya 9 pia ambayo ilipaswa kuchezwa kati ya Novemba 4, 5, 6 na 7 pamoja na 11, sasa itachezwa Novemba 3, Novemba 4, Novemba 6 na Novemba 8. Tuko vizuri? Michezo mingine ya raundi nyingine zote hizo ambazo zitafuata tutakuwa tunawapa taarifa kadri ambavyo itakuwa inatoka, lakini pia ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii utakuta pia ratiba yote kama ilivyo tumekuwekea pale ili uweze kukagua.
Tumekuwekea
Maana ni ratiba ambayo imebadilishwa mpaka raundi ya 16 huko. Kwa hiyo mimi nimetoa hii ya raundi za mapema hapa ili watu wafahamu kwamba ligi badala ya kwenda ambayo tulitegemea ligi itarudi Oktoba 23, sasa itarudi Oktoba 19.
Da, say.
Kwa hiyo tujiandae Oktoba 19 mbungi linaendelea kama kawaida.
Kesi, unaona kuna athari zozote na sababu ambazo wamezitoa zina mashiko? Wameeleza hapo hayo Simba ushiriki wake, wanataka timu za Tanzania kwa maana Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF wapate mafanikio zaidi. Sasa hawakuwa wakijua kwamba au walijua tutatoka mapema?
Nadhani hata ratiba ambayo ilitengenezwa mwanzo pia itengenezwa kuendana na hizo ratiba na hizo ratiba, kwa sababu hata nakumbuka kabla ya ratiba haijatoka tulikuwa tunasumbuana sana na bodi ya ligi hapa kufahamu kwamba ratiba ya ligi kuu inatoka lini, na wao wakasema kwamba wanasubiri taarifa ya CAF kwenye michuano yao. Baada ya kuona hiyo taarifa, moja kwa moja wao wataenda watapanga ratiba yao ya ligi, na uzuri wakaja wakapanga ratiba baada ya ratiba nzima au kalenda nzima ya CAF kutoka.
Ndio.
Kwa walikuwa wanafahamu, labda tu wanachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hizi timu zinapata nafasi ya kujiandaa vizuri, kwa sababu pia endapo tutafanikiwa ni mafanikio pia kwa taifa, kwa sababu sasa hivi tunaongelea kwenye viwango vya CAF, ligi yetu inashika nafasi ya 6, kwenye viwango vya IFFHS tunashika nafasi ya 5. Kwa hiyo bado tupo kwenye nafasi nzuri, na moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tufanye vizuri ni kutokana na hizi timu mbili, kwa maana Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Yanga alifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini tumeona namna ambavyo Simba wamekuwa wakifanya vyema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mara kadhaa wamefika robo fainali lakini wameshindwa kuendelea. Lakini unaona hii yote inatokana pia na maandalizi mazuri ambayo wanafanya. Kwa kutoa fursa pia kwa hizi klabu kufanya maandalizi mazuri ni muhimu kwa sio tu kwa timu ambazo kwa wao wenyewe, lakini hata kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu, kwa sababu leo tunaongea hapa kwamba tuna nafasi 4 za kupeleka timu kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana nafasi 2 ligi ya mabingwa, nafasi 2 kombe la shirikisho. Hizi nafasi haziji bahati mbaya, lazima ufanye vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup, na hauwezi ukafanya vizuri kama hautopata muda mzuri kwa ajili ya kufanya maandalizi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwa sababu ambazo wameziweka wazi zinafaa au zinatosha wao kuhakikisha kwamba wanatengeneza vizuri ratiba na hizi timu zinapata nafasi ya kwenda kujiandaa.
Zina mashiko.
Na kinaeleweka kwa sababu ukijaribu kufuatilia ratiba ya kwanza iliwapa uhuru timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kuwa na kagap fulani hivi kuelekea michezo yao.
Ndio. Muda wa maandalizi.
Kwa sababu ratiba ya CAF michuano ya kimataifa ilikuwa imekwisha toka. Lakini ukirudi sasa kwenye uhalisia, Azam, Singida wametolewa, si ndio? Ina maana kutakuwa na gap la michezo wakati hizi timu tayari zimekwisha toka, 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 timu tayari zimekwisha.
Hazifanyi chochote, hazifanyi chochote, hazifanyi chochote, hazifanyi chochote, hazifanyi chochote, hazifanyi chochote, hazifanyi chochote.